Asante sana, tunaweza keti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Nataka kuchukua fursa hii ni wasalimu nyote na salamu ya ama salamu za upendo wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nisalimie tu hivi, God is good and all the time. Siusalimie your neighbor, muulize uko aje siku ya leo. Angalia mwenye yuko hapo nyuma yako sasa, na yeye umuulize neighbor wa nyuma uko aje? Neighbor wa hapo nyuma na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ni asanti sana. Kwa sababu ya wageni ambao tuko nao siku ya leo, jina langu naitwa Chege David na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Yesu ambaye amekuwa kimbilio langu na amekuwa tegemeo langu. Yesu ambaye amekuwa kimbilio langu, Yesu ambaye amenishika kwa mkono wake wa kulia na hata kuniongoza mpaka wakati huu. Yesu ambaye nimeendelea kumtegemea na amekuwa Mungu wa baraka. Ninafurahi kwa sababu Mungu amenipatia fursa nyingine ya kuweza kurudi ili tuweze kuendelea kumfanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa katika likizo yangu, that is a leave, annual leave, na kwa kweli it was a leave. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wakati bado tunakuwa na kazi nyingi katika parokia na unaona hizo kazi bado utaendelea kuja na kuzifanya. Sasa venye mimi nilifanya, nilihakikisha yule mchungaji ambaye nilikuwa ninamwachia kazi, nikahakikisha kazi yote yenye anatakikana kufanya ameifanya. Bwana Yesu asifiwe. Juu yeye ndio anakuja kunirelieve, nikamwachia kazi yote afanye vile ambavyo inapaswa. Kwa hivyo na mimi nikaenda pale Nakuru nyumbani na nikaweza kurelax ili niweze kuja na tuendelee kuchapa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Familia yangu wako wazima na walinituma na salamu, mumezipokea. Hivi karibuni, pengine juma lijalo ama hilo nyingine, wataweza kuja na tuweze kuwa pamoja na wao mahali hapa. Kwa hivyo wako salama. Nina watoto ambao wako katika kiwango cha brigade na vile ambavyo huwa wanajitolea pale kanisani ya Nakuru, wakaniambia, "Daddy, hata kama tumefunga shule, ninaomba tu hii wiki ya brigade utukubalie tuwe pale Nakuru ili tuweze kujiunga na vijana wale wengine, lakini baada ya brigade week tunakuja Nairobi ili tuweze kuwa na wewe." Kwa hivyo nikawaambia ni sawa, fanyeni kazi ya Mungu na wako salama, hawana ubaya wowote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni vizuri kusema nilikuwa na wamiss. Unajua kafadhali kusema ukweli. I was missing you people. Nilikuwa na wamiss sana. But one thing that I was doing, kila jioni nilikuwa ninafungulia runinga na nilikuwa ninatazama service vile ambavyo mlikuwa ama vile ambavyo service ilikuwa inaendelea mahali hapa. Kwa hivyo kila jioni sisi sote pamoja na familia yangu tulikuwa tunatazama na tunajua vile ambavyo mlisoma na vile ambavyo mlihubiriwa, hata mimi nahubiriwa hata nikiwa pale Nakuru. Ni asanti kwa sababu ya wana EPF, sababu ya good presentation. Mungu awabariki wazee wote ambao tuko hapa na tumebarikiwa. Mungu ametupa vijana wale boys. Tumekumbushwa tarehe 17 tutakuwa na kiamsha kinywa hapa kanisani, na tutakuja na vijana wetu na tutakuwa na muda mzuri sana na wale vijana wetu. Kwa hivyo fathers and sons, tukutane siku hiyo hapa kanisani. Pia kabla tuingie katika neno letu la siku ya leo, ninataka kusema kuna yale ambayo yanaendelea katika district zetu, na ni lile jambo la kutafuta fedha ili tuweze kumaliza lile jengo kanisa lile la vijana na hata watoto wetu. Na siku ya Ijumaa tulikuwa na mkutano na wazee wa kanisa na tukawa na mkutano na baadhi yenu ambao walitoka katika district tofauti tofauti, na tulikuwa tunataka tu kujadiliana ama kusikia vile watu wameweza kujiandaa kwa sababu ya zile pesa ambazo tulisema wakati huo tutazitafuta kupitia district zetu. Na tuliweza kusikiza na tukakuta vizuri sana, na mimi kama mchungaji nikawa na furaha zisizokuwa na kifani, kwa sababu ya vile ambavyo nilisikia watu wameweza kujipanga kupitia district zetu. Watu tayari wamejipanga vile ambavyo watapata zile pesa. Jambo jingine ni kusema watu wamefanya mpaka pledges, wengine wao ni kumalizia, wanamalizia their pledges. Kwa hivyo nikafurahia kwa sababu ya hivyo. Pia nikaweza kufurahia kwa sababu kuna wengi pia ambao tayari wameweza kudeposit pesa, tayari zimeanza kuingia katika zile account ama ile account. Kwa hivyo hivi karibuni pia tutaweza kuchukua na tuendelee na kazi hata hizo zingine zikiweza kuja. Kwa hivyo nikafurahia kwa sababu ya kusikia matayarisho hayo. Kuna neno lililokuwa linatuongoza siku hiyo katika kitabu cha Kutoka, Exodus chapter 35. Exodus chapter 35. Katika kitabu cha Kutoka 35, Mungu aliweza kuita Musa na akamwambia, ninataka uweze kunitengenezea kitu kwa Kiingereza tunakiita tabernacle, hema. Ile hema, ile tabernacle ni mahali ambapo Mungu alikuwa anakuja na anashuka, anaingia katika ile hema na anakutana na Musa na wana wa Israeli wakiwa wanamgojea, anapeana maarifa ama anapeana mambo ama ujumbe ambao alikuwa nao, kisha na yeye Musa anachukua na anapelekea wana wa Israeli ile hema, hiyo tabernacle. Akasema ninataka kutengenezewa. Na yeye Musa, kwa sababu Mungu alipeana mpaka specifications vile ambavyo itatengenezwa, naye Musa akaita wana wote wa Israeli, akawaita wote na akawaambia tunataka kutengeneza ile hema ama hiyo tabernacle. Na akawaambia kuna wengine wenu ambao wamebarikiwa na wako na ile gold, dhahabu, na kuna wengine wamebarikiwa wako na shaba wema silver, kuna wengine wako na bronze, kuna wengine wenu mumeweza kubarikiwa na muko na zile ngozi za mbuzi. Wengine wenu wamebarikiwa wako na vitu ambazo tunaziita bracelets na wako na earrings. Kuna wengine wamebarikiwa na wako na perfume. Kuna wengine wamebarikiwa wako na nyuzi, thread. Kuna wengine wamebarikiwa wako na vitu tofauti tofauti. Ninataka muende muweze kuvileta vile vitu vyote ili tuweze kutengenezea Mungu ile hema yake. Praise the name of the Lord. Mpaka hapo tuko pamoja? Na ninataka kukuambia hawa watu wakatoka wakaenda katika hema zao, lakini kuna jambo ambalo lilisisitizwa na Musa, akasema wale ambao wanataka, praise the name of the Lord. Wale ambao wanataka walete, wale ambao wanataka wako na dhahabu na wanataka walete, wale ambao wako na fedha na wako wanataka walete. Yani it was just a free will, ni kujitakia. Praise the name of the living God. Ile hali ya kujitakia, kujitakia. Hakuna mtu aliweza kushurutishwa, ni kujitakia. Wacha nikuambie, wakaenda wakaanza kuleta dhahabu, wakaleta silver, wakaleta bronze, wakalete unyuzi, wakalete ngozi, wakaleta vitu. Ukienda in chapter 36, tulikuwa 35, enda 36. Ilifika mahali juu walikuwa wamesema mpaka wale ambao wanaweza jitolea kufanya kazi nao wakuje wafanye kazi, craftsmen. Wale craftsmen wakaanza kuambia watu sasa, hata msilete mali nyingine, don't even bring, msilete sasa, zimetosha, zimetosha sasa, msilete. Lakini watu hawakusikia, waliendelea kuleta, wakaendelea kuleta, wakaendelea kuleta. Wacha nikwambie, the craftsmen wakati waliona hawa watu hawasikii, walienda kwa Musa. Magĩthiĩ kũrĩ Musa makĩmwĩra andũ aya tũmerĩte matikarehe indo ingĩ na no mararehe indo, andũ aya no mararehe indo, ta ruta watho. Bwana Yesu asifiwe. Ruta watho rĩu matikarehe.
Sasa Musa aliweza kutoa oda na akaambia watu wote, wana wote wa Israeli, tafadhalini ninawaomba musilete mali nyingine zenye mulileta za kutengeneza hiyo hema, zimetosha. Praise the name of the living God. Wapendwa, siku ya leo we have our tabernacle there. Bwana Yesu asifiwe. We have our tabernacle there. Tuko na hema yetu pale. Tuna hema yetu pale. District tumepewa zile matoleo ambao tutatoa na district zetu. Tafadhalini katika district zetu, wewe ambaye Mungu amekubariki unaweza leta gold, leta gold. Wewe Mungu amekubariki, you can bring a silver, just bring a silver. Wewe Mungu amekubariki, you can bring a bronze, wewe leta bronze. Wewe Mungu amekubariki, unaweza peleka even that skin, wewe peleka. Wewe Mungu amekubariki, unaweza peleka that thread, wewe peleka. Lakini ninataka kukuomba jambo moja, sisi sote katika district zetu, tafadhalini, may you play part in making that tabernacle. Bwana Yesu asifiwe. Play that part, that role. Uwe kuna kitu utafanya, kuna jambo utafanya katika hiyo tabernacle na itaweza kumalizika vizuri. Tunaomba Mungu, na hilo ndilo ombi langu. Tukiwa na watu wa development wa kina QS na wengine, tunaomba early next year, very early next year, tutakuwa tukihamisha vijana wetu na watoto wetu waende kule. Bwana Yesu asifiwe. By faith, by faith, si ndivyo? Early next year vijana wetu wanatoka pale na wanaenda upande ule mwingine kwa sababu ya nguvu za Mwenyezi Mungu. Praise the name of the Lord. Niliona ni vizuri nitaje hayo ili katika district zenu muweze nimetaja kuhusu ya wale wengine wote ambao niliweza kusikia, ili na nyinyi tukuwapa nguvu tu kujua hata wale wengine wanafanya tu kazi kama nyinyi na mko katika laini moja, ili kuhakikisha tumeweza kuzipata zile fedha na ni za kazi ya Mwenyezi Mungu. Tuombeni tafadhali, tusikie neno kwa ufupi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele ya kiti chako cha enzi. Wakati mwingine umefika ambao tunakuomba uweze kunena pamoja nasi. Tunakusikiza Baba, nena na nyoyo zetu. Pia mimi ambaye nimeachwa kama nimesimama mahali hapa, nitumie tu kama chombo chako cha dhamana ili nifikishe ujumbe wako. Kuwa pamoja nasi na utubariki katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Kama vile ambavyo nilikuwa nimetoa kaposta na tulikuwa tunaisambaza katika mitandao yetu, tuliweza kusema the topic ambao tuna deal nayo siku ya leo inasema conquering fear, ama ile hali ya kushinda uoga. Conquering fear, conquering fear. Na ni kwa sababu ninajua huwa tunaandika, unaweza andika that is the topic, conquering fear, ama ile hali ya kushinda uoga. Ninataka tu tujiulize swali la kwanza, uoga ni nini? What is fear? Wakati tunafikiria kuhusu uoga, ni ile idea ama ile dhana ambayo inakuwaga ndani yetu, wakati mwingine inaingia ndani yetu, ambayo huwa inasema ama inatuambia kuna jambo mbaya litaweza kutendeka katika maisha yako, katika kikao chako, katika mambo yako, katika maisha, yani mambo yako ya usoni, yani ile dhana, that idea, that is something bad will happen in your life. Hiyo dhana hiyo sasa, hiyo ndio inaletaga uoga ndani yako. Ile dhana ya kufikiria ati kuna ubaya ambao uko mbele yako, hiyo hayo mafikra, kuna ubaya, kuna shida, kuna jambo mbaya litatendeka, inalete ile hali ya uoga ndani yetu. Wapendwa, siku ya leo na katika dunia ambayo tunaishi, tunaishi dunia ambayo ina changamoto nyingi sana, na ni changamoto ambazo zinaweza fanya tuogope. Mahali ambapo tunaishi kuna vita ambavyo ni vingi sana. Mahali ambapo unafanya kazi kuna vita, Kuna vita pengine nyumbani zinafanya tuogope. Wakati ambapo tunafikiria kuhusu the natural disasters, kama mambo ya mafuriko ambayo tulikuwa nayo yanafanya tuogope. Wakati ambapo kuna vita kati ya nchi hii na nchi nyingine inafanya tuogope. Wakati ambapo kuna earthquake tunajikuta tunaogopa. Wakati ambapo kuna crimes, wizi, unyang'anyi na mambo mengine, watu huogopa. Wakati ambapo kuna magonjwa, pengine unaugua ndani ya mwili wako, unaogopa, unaona kama utakufa ama utafika mwisho. Wakati mwingine inafika wakati kuna separation pale nyumbani, mme ameenda ama mke ameenda, inafika mahali ambapo unaweza ogopa. Wakati ambapo kuna persecution, hakuna mtu anataka kuniona, inaweza fika mahali ambapo unaweza ogopa. Tu wakati ambapo tunasikia kuna bandits na kuna terrorism, watu huogopa. Wakati ambapo sisi huogopa kwa sababu ya kuwa na ufukara ama poverty, tunafika mahali tunaogopa kwa sababu ya kukosa utajiri ama mali, watu huogopa. Andũ nĩ magiaga na rita rĩa kũgĩa na guoya nĩ ũndũ wa gũkũra. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Mpaka gũkũra, gũkũra hau ũguo, tera your neighbor gũkũra. Andũ nĩ metigagĩra gũkũra because of the years. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu huogopa kusikia miaka inafanya nini? Inasonga. Watu huogopa. Andũ nĩ metigagĩra gũkũra. Watu huogopa vifo ama kifo. Watu huogopa accidents. Watu huogopa giza, giza. Kuna watu wanalala mpaka usiku. Lazima alale lights zikiwa on kwa sababu ya giza. Watu huogopa watu. Bwana Yesu asifiwe. Andũ nĩ metigagĩra andũ arĩa angĩ. Watu wanaogopa watu wale wengine. Unajiuliza ng'anie kuga atia? Watu wanasemaje? Unakosa kufanya jambo kwa sababu ya watu. Ati watu wanasemaje? Watu wanafikiriaje? Watu wananionaje? People tend to fear other human beings, watu wale wengine. Watu huogopa, unashinda ukijiuliza, ati walikuwa wanaongea mambo yangu. Mararagia atia makwa. You tend to fear what they were talking about, ama wanaongea kuhusu wewe. Ni mambo gani haya wanaongea kukuhusu? Yaani katika haya maisha huwa tunajikuta tuna maneno kama haya, what if? What if? Kwa Kiswahili what if ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. What if? Na kama, si ndivyo? Kama. Na kama, nitaibiwa, kama nitakuwa na hii shida, nitapata ama nitakuwa na hii shida. Yani unajikuta uko na mambo kama hayo, what if, what if, what if. Wakati una hayo yote, unajikuta wakati mwingine unaenda chini. Unaenda chini katika imani yako. Unaenda chini hata katika afya yako. Wakati mwingine mpaka afya inaweza dhoofika kwa sababu ya yale ambao unapitia, kwa sababu ya uoga ambao uko nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati mwingine mpaka uoga unauziwa na watu wale wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Rĩmwe ithuĩ tũtiendagĩrio guoya. Rĩmwe nĩ twendagĩrio guoya nĩ andũ arĩa angĩ. Unajikuta una uoga, lakini uoga umetoka kwa neighbor, umetoka kwa marafiki, umetoka kwa watu wenu, umetoka kwa wale watu wengine. Ukenderio guoya. Praise the name of the living God. Lakini wacha nikwambie, ndiposa siku ya leo tunasema tuko hapa tushinde uoga. Tuko hapa we conquer that fear. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu Mungu hajatupatia roho wa uoga. Sisi hatujapatiwa roho wa uoga. Hebu ambie your neighbor, hatujapatiwa roho wa uoga. Hey, praise the name of the Lord. Sisi si watu wa kutetemekaga ovyo ovyo. Hapana, hapana. Bwana Yesu asifiwe. Sisi si watu wa kuogopa ati kwa sababu jambo limekuja na limekukumba, sasa unatetemeka, sasa unaogopa. Face it. Praise the name of the Lord. Kumbana na hilo jambo jinsi limekuja.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu ambie your neighbor na umwangalie vizuri na umwambie kumbana nalo jinsi limekuja. Kwa Kiswahili, na uhakikishe unaongea Kiswahili sanifu, jinsi limekuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Wachani niwaambie wapendwa, shetani na yeye wakati anajua tunauoga, anaendelea kutuuzia zaidi. Shetani na yeye anajua this is a weapon, nitachukua kama silaha ili niweze kumaliza huyu dada, huyu ndugu kwa uoga. Wacha nikuambie, kuna dada moja, another lady anaitwa Hetty Green. Hetty Green. Huyu mwanadada alikufa 1916, ndio alikufa. Alikuwa anaishi mahali kunaitwa Amerika na alijulikana kama the greatest American miser. Hapo sijui kama umeshika hapo vizuri. The greatest American, yani yule mtu ambaye ni mchoyo, yule mtu ambaye ni mkonogamu. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtu hata akichinja kama ni mbuzi na akute kuna kale kanyama kanaitagwo ngaĩ. Ngaĩ, ona ndangĩhera mũndũ ngaĩ, ndangĩhe kanyau ngaĩ, ndangĩhe ngui ngaĩ kwa sababu ya wivu, uchoyo, ule ambao anakuaga nao. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua kuna watu wameumbwa kwa uchoyo. Watu wako na uchoyo, wacha nikuambie, yeye hawezi kukupelea kitu ng'o, sio maji ng'o, sio soda ng'o, sio nini ng'o, yeye hawezi kukupea kitu. Watu wachoyo, maisa, wanaitwa maisa. Hebu ambia your neighbor maisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo wanaitwa wachoyo, wachoyo kabisa. Afadhali vitu viharibikie fridge, lakini usipee mwenye hana. Umebarikiwa kabisa, una mali kabisa, lakini hakuna mtu anajikutaga umewahi mtumia ka message, akaangalia simu yake, akasikia titi, kuangalia hivi akakuta confirmed. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajikuta kabisa hujaitumia mtu kitu. Maisa. Sasa huyu mama na yeye alikuwa maisa hivyo, maisa hivyo. Wacha nikuambie, alikufa akaacha an estate. Ninataka ufikirie kuhusu nyumba za kukodisha ambazo zilikuwa worth $100 million. Kwa hivyo alikuwa tajiri, yeye hakuwa maskini hata kidogo, lakini shetani alikuwa amemuweka ndani yake uoga ya kumuonyesha ukipeana ama ukitoa mali yako utakuwa maskini. Ninataka uangalie huyu mama, ukitoa pesa zako ukisaidiana utakuwa maskini. She had that fear. Uoga huu wake ulikuwa mkubwa mpaka yeye mwenyewe akipika chakula angekula chakula zikiwa baridi kwa sababu hataki kupasha moto. He wanted to preserve the heat ile ya kuchemsha ama ya kupasha moto chakula chake. Ninataka uangalie huyo mama. Nĩndĩrenda wone wĩiru, nĩ ti wĩiru, kĩndũ gĩgwĩtwo kĩ? Nĩ ũkarĩ. Ĩ, nĩ ũkarĩ, nĩ ũkarĩ nginya wake we mwene. Ithe tiguo? Areka arakariha kũrĩ andũ arĩa angĩ nginya we mwene, we mwene. Na wacha nikwambie wapendwa, kuna watu kama hawa. Una pesa kabisa, lakini hata huwezi enda boutique one day utoke na kanguo ka 10,000. Sio nyinyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio nyi. Yani you are just a miser to yourself. Wewe mwenyewe kabisa umebarikiwa kabisa, no wewe ucaragia haria hena kamutumba niho ũgũthiĩ ũcarie gakuo, na umebarikiwa. Praise the name of the living God. Wacha nikuambie siku ya leo, kama umebarikiwa, kaa kama mtu amefanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Ukule kama mtu amebarikiwa, utembee kama mtu amebarikiwa, utengeneze nywele kama mtu amebarikiwa, ujipondoe kama mtu amebarikiwa, ukae ukiwa sawasawa kama mtu amefanya nini? Praise the name of the living God. This lady, huyu sasa, huyu alikaa hataki mpaka kuchemsha chakula. Wacha nikwambie, ule uoga ambao alikuwa amewekwa na shetani, ilifika mahali kijana wake Hassan akawa na shida ya mguu. Yeye alichukua muda mrefu sana kijana wake kutengenezwa mguu, kwa sababu alikuwa anatembea kutoka hospitali moja hadi nyingine akitafuta hospitali ambayo atapatiwa services za bure. Imagine ikafika mahali mpaka ule mguu wa kijana wake ukafika mahali ukakatwa. Just imagine about this lady. Maisa, sitaki kumaliza utajiri wangu, sitaki kumaliza pesa zangu, sitaki kupeana, siwezi peleka hospitali, siwezi peleka mahali pale pengine, lakini wacha nikwambie, siku ilifika na akafa. Tell your neighbor ni akuire na agĩtiga ũtonga wake wothe, agĩtiga wothe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kataa kula saa hizi. Bwana Yesu asifiwe. Siku yako itafika na utaenda. Vijana watabaki wanaulizana, hizi mali tunagawana. Kwanza wanaulizana niki kĩ bengi, niguo mambaga kũria niki kĩ bengi. Ile haitaki nini, ile haitaki mambo ya succession sana, niki kĩ bengi. Hizo wanakatana mara moja mbili, wanakula haraka haraka. Hĩndĩ ĩyo tũrĩte gũkũ ĩimĩte gũkũ. Ĩĩ. Ũthiaga ũkarĩa gacai na indathi rĩa kũmbũri na haha atĩ tondũ ndũngĩrĩa, ndũngĩenda kũhũthĩra igana, ndingĩhũthĩra igana, ndingĩhũthĩra 200. Bwana Yesu asifiwe sana. Weka tu ukiwa maisha kabisa, weka tu, siku itafika kama huyu mama. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utaenda tu. Ndenda gũkwĩra gĩaku nĩ kĩrĩa wĩ nakĩo rĩu. Taria biũ. Bwana Yesu asifiwe sana. Taria biũ. Tuko pamoja wapendwa? Tuko pamoja? Imagine ilifika hapo sasa, huyu mama amekufa na mali ameacha $100 million, ameacha estate yake. And the way alikuwa amejinyima kabisa. Praise the name of the living God. Wacha nikwambie, Mungu akikubariki, nunua gari mzuri. Mungu akikubariki, jenga nyumba mzuri. Mungu akikubariki, nunua shamba mzuri. Mungu akikubariki, enda saloni poa. Mungu akikubariki, kaa kama mtu amebarikiwa. Praise the name of the living God. Duka, dukeo. Praise the name of the living God. Kutoka hapo, acha nikwambie, kuna watu walikuwa na uoga katika Biblia. Moses ilifika mahali ambapo alijulikana ati ni yeye alimuua Mumisri. Ikafika mahali akapotea na akaenda mahali ambapo alikuwa anaenda kukutana na father-in-law Jethro, akaenda kuishi kule. Uoga. David alikuwa anaogopa Saulu mpaka alikuwa anaenda anajificha, anagojea aambiwe na Jonathan, sasa baba yangu hana ubaya, unaweza tokea, kwa sababu alikuwa anaogopa kufa. Elijah wakati ambapo alienda Mount Carmel na akaua 450 Baals na 400 Asheras, wakati Jezebel alisikia wale miungu wake wote wameuawa, akaapa na akasema, miungu yangu yote irothura kũngĩkorwo mũndũ gwĩtwo Elijah nĩ agakorwo e muoyo mũthenya wa rũciũ. Akaanza kutafuta Elijah. Elijah akapotea kwa sababu ya uoga. Wakati alikuwa anaambiwa ũkĩra ũrĩe na ũnyue tondũ thabarĩ ĩrĩa ĩ mbere yaku nĩ nene. Anapotea kwa sababu ya uoga. Disciples, wale wanafunzi walifika mahali wakaogopa. Yesu aliposhikwa wakapotea wote. Hapo ndio tunaona hata Peter anaenda kama anamfuata akiwa mbali, na hata yeye akamkana mara tatu kwa sababu ya uoga. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kukukumbusha jambo lingine hapa.
Kuna mfalme alikuwa wa mahali kunaitwa Syrian ama Shamu kwa Kiswahili. Huyu mfalme alipangia wana wa Israeli mabaya, na alikuwa anapanga, anasema, askari wangu mtaenda mgojee wana wa Israeli mahali fulani. Anawapanga, wanaenda mahali pale. Siku ile nyingine anawaambia mahali fulani. Lakini katika nchi ya Israeli kulikuwa na nabii wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Elisha. Sasa hapa ni Elisha. Kwa hivyo yale yote ambayo yalikuwa yanapangwa na mfalme wa Syria, naye Elisha Mungu alikuwa anamfunulia na anamwambia watu wa Asiria wamejipanga mahali fulani. Kwa hivyo Elisha alikuwa anaenda kwa mfalme na anaambia mfalme wa Israeli, tafadhali msipitie hapo, tafadhali msifanye hivi, tafadhali pitieni hapa, hapo mumewekewa mitego, hapo mutashikwa, hapo mtafanyiwa haya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ikafika mahali yule mfalme wa Syria akaita mkutano, akauliza ni nani huyo ambaye ako upande wa wana wa Israeli? Kwa sababu mitego yote na mipango yangu yote hawa watu huwa wanajua. Hapo ndipo aliweza kuambiwa, wewe mfalme, wacha tu, pale Israeli kuna nabii mmoja wa Mungu, na yule nabii anaitwa Elisha, na huyo jamaa huwa anajua mambo yako yote, hata yale mambo unayasemea ukiwa in your bedroom, yeye huwa anayajua. Praise the name of the living God. Haya, mfalme akauliza huyo Elisha anaishi wapi? Akaambiwa anaishi mahali panaitwa Dothan. Akaita askari wake. Wakaja na farasi, wakaja na magari ya vita, wakaja na vitu silaha. Sasa wote wanaenda kushika Elisha pale Dothan. Na kwa kweli wakatembea usiku, wakaenda wakazingira mahali ambapo Elisha alikuwa anaishi. Sasa wanagojea asubuhi ili washike Elisha waweze kummaliza ama kumpeleka kule. Asubuhi ikafika, wakati imefika, mtumishi wake wa Elisha ni yeye alitoka nje. Wakati alitoka tu hivi, akaangalia, akaona vile ambavyo wamezingirwa, hawa ni askari. Akaangalia akaona hizi ni farasi, hizi ni silaha. Wacha nikwambie, yeye akalia, akasema, woi mtumishi wangu, sisi tumeisha. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema sisi, akasema sisi tumeisha. Na ninataka uone wapendwa, pengine hapo ndipo uliko hata wewe wakati kama huu. Pengine unaona unauoga, wewe ni kama yule kijana, wewe ni kama yule mtumishi, wewe umefika kiwango unaona kama umeisha. Wacha nikwambie, Elisha akatoka kwa nyumba, akawaangalia, akawaangalia. Jambo ambalo alitamuka na kuambia huyu kijana, alimwambia usiogope. Praise the name of the living God. Do not be afraid. Wewe usiogope. Akamwambia wale wako upande wetu. Hey, praise the name of the living God. Wale ambao wako upande wetu ni wengi kuliko hawa unawaona hapa. Hey, praise the name of the living God. Arĩa me mwena-inĩ witũ rĩ, nĩ aingĩ gũkĩra arĩa me mwena wao. Noguo nĩguo ndĩrenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, my dear brother, my dear sister. Yes, things are not good. Yes, kuna changamoto. Yes, things are not working for you. Yes, umezingirwa na maadui kazini, nyumbani, mahali mahali uliko. Yes, maadui ni wengi, lakini ninataka kukuambia arĩa marĩ mwena-inĩ witũ. Hey, Mwathani Jesu arogocwo.
Arĩa me mwena-inĩ witũ rĩ nĩ aingĩ gũkĩra arĩa me mwena wao. Do not be afraid. Tell your neighbor, do not be afraid. Praise the name of the Lord. Tamaka Ngai ndendaga iguoya. Mwathani Jesu arogocwo. Ngai ndendaga kĩ? Ngai ndendaga iguoya. Do not be afraid. Just know that the people who are on our side, they are more. Tena Elisha akaomba Mungu, akaambia Mungu, may you open these servants his eyes. Mfungue macho aone. Wacha nikuambie, yule kijana akafunguliwa macho, akaangalia, akaona vile wamezingirwa na farasi kwanza wako na moto. Hey, Mwathani Jesu arogocwo. Sijui kama hapo umeona hivyo, wamezingirwa na farasi wenye wana moto. Wale wanakuja na silaha, hawa wanazingirwa na farasi wako na nini? Praise the name of the living God. Imagine that is how you are surrounded. Tell your neighbor that is how you are surrounded. Eh? Hivyo ndivyo umezingirwa. That is how you are surrounded. Eh? Even right now, hakuna jambo la kuogopa. Ithuĩ tũtiretigira. Tũrĩ arigicĩrie. Ithuĩ tũrĩ arigicĩrie. Mĩciĩ itũ nĩ mĩrigicĩrie. Ciana citũ nĩ ndigicĩrie. Gũtiramakania shaitani arenda atĩa kana atĩa. We are protected by the blood of Jesus Christ. Ah, praise the name of the Lord. Wacha nikuambie jambo lingine lilitendeka. Elisha akaomba Mungu. Akasema, all these enemies, all these, God, may you blind them. Wapige na upofu. Mwathani Jesu arogocwo. Mahũre no tumumu. Aya thũ ici ciothe cihũre no tumumu. Ndĩrenda gũkwĩra thigari cina mĩcinga ongorwo nĩ ũmũthĩ, thigari cina mĩguĩ, thigari cina ũta, thigari cina ngo, thigari haha ciĩharĩrĩirie nĩgetha cinyite kamũndũ kamwe. Nĩ ndĩrenda imagine only one person. Only one person. Ah, praise the name of the living God. Let me tell you another thing that I'm getting here. It doesn't matter the population, provided you are with God. It doesn't matter how many they are, provided you are with God, you are more than a conqueror. Bwana Yesu asifiwe. Ũyũ mũndũ e wiki, ndarĩ nginya na kamũtĩ. Mwathani Jesu arogocwo. Ndarĩ nginya na kĩ, but this man, he had the whole multitude of heaven. The whole multitude ya kũrĩa igũrũ matu-inĩ. Ma gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũkoragwo wĩna mbũtũ yothe igũrũ matu-inĩ. Gũtirĩ ũndũ mwega ta gũkoragwo na mbũtũ yothe. Hapo hujasikia vizuri. Hatirĩ ũndũ mwega ta gũkoragwo na mbũtũ yothe ya igũrũ kĩ matu-inĩ. Elisha alienda kwa huyu jamaa ama hawa watu, akawaambia, hey, sasa hiyo wako ni vipofu. Akawauliza, mnatafuta nani? Tumekuja kushika Elisha. Akasema ni sawa, twendeni niwaonyeshe mahali aliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Rĩu nĩ ndĩrenda wone andũ aya moimĩte Elisha thutha, na nĩ arĩa megũkĩte kũnyita Elisha, wanafuata sasa Elisha ili sasa waende pamoja wakaonyeshwa mahali Elisha ako. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama drama, ni kama video. Sometimes wamefuata huyu jamaa, wanaenda kuonyeshwa na silaha zao. Praise the name of the Lord. Wakafika kwa mfalme wa Israeli. Wakati wameingia kwa mfalme na hakuna jambo wanaweza fanya, Elisha akaomba Mungu warudishie macho yao. Praise the name of the living God. There is a power in prayer. Praise the name of the Lord. Power in prayer. Unaomba Mungu, unaambia Mungu, hapa ninataka breakthrough. Hapa ninataka kuonekaniwa. Hapa ninataka kuinuliwa. Praise the name of the Lord. Wakati macho yalifunguka, they were astonished. Wakashindwa tweku. Wakaangalia, wakaambiwa mko hapa. Naye mfalme wa Israeli akaanza kuuliza Elisha, na amejijaza sana. Aya demanine, aya demorage. Sasa ndio naye mfalme wa Israeli anauliza. Naye Elisha akamwambia, we tiga, We tiga, we wacha, we wacha. Hawa ni wewe umeshika. Ndio aliwauliza, umetumia silaha zako kuwashika. Akamwambia, wewe wape chakula wakule na wanywe warudi kwao. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka uangalie jinsi ya kutreat your enemy. That is a strategy ya kudeal with your enemy. Don't fight your enemy. Don't fight him or her. Hata kama amekusemanga aje, wacha endelee kusema, we endelea kumsalimia vizuri, endelea kukula na yeye, wewe huna shida na yeye, wachana na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Yeye hakupigana na wale maadui, alisema wapewe chakula. Onawe tekaga wega nginya thũ ĩyo yaku, mĩkage wega. Nĩwanyita hau? Ũrĩa ũgũcambagia mũno mwĩkage wega, ũrĩa ũkũrumaga mũno mwĩkage wega, ũrĩa ũkũhũraga mũno mwĩkage wega, ũrĩa wagaga gũkoma nĩ ũndũ waku we mwĩkage wega. Praise the name of the Lord. Mwekelee makaa kwenye kichwa chake. Praise the name of the Lord. Sasa hawa jamaa walikula. Hebu imagine mnaenda kukula kwa wenyewe na ninyi mlikuwa mmeenda kushika Elisha, lakini wakapewa chakula wakala. Nĩndĩrenda wone thoni iria marĩ nacio makĩrĩa. Sijui kama una imagine thoni ũkĩrĩa irio na nĩ ũramenya ũgũkĩte mbara. Sijui kama una imagine, wewe una try, just try to imagine, just try. Just imagine. Hivyo ndivyo maadui wako watakuwa wakifanya. Hivyo ndivyo Mungu atafanya maadui wako. Watakuwa na hiyo aibu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wataona ukibarikiwa. Nikimalizia wapendwa, kutoka siku hiyo hakuna wakati sasa hawa Syrian waliachana na wana wa Israeli, waliachana na wao. Wakasema hao acio tutigane nao, acio tigana nao. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo ninakuombea Mungu awe wa kukupigania, Mungu akushindanie. Sisi hatutakuwa watu wa kuogopa, kwa sababu tunajua we have more people, many people on our side than they have on their side. Bwana Yesu asifiwe. Ninakumbuka ama ninakumbushwa hapa kuna mfalme mmoja ama kuna president alikufa 1865. 1865 alikuwa anaitwa Lincoln wa kule Amerika. Na muthamaki huyu kana huyu mfalme, wakati ambapo alikuwa president, kulikuwa na shida kubwa sana. Alikuwa na maadui walikuwa wengi sana, walikuwa wanapiga Amerika. Na hata tabia zilikuwa mbaya sana. Morally they were not upright. Constitution ilikuwa na crisis. Kulikuwa na crisis almost everywhere, externally and even internally kulikuwa na shida. Lakini huyu kama President Lincoln alijaribu bado kusimama kabisa na kuendelea kuongoza hili nchi. Ikafika mahali rafiki yake moja anaitwa Robert Lee akamuuliza, wewe president, hizi shida zote unapitia, hizi changamoto zote unapitia, kama ni mimi ningekuwa nimekufa, mbona wewe ungali unasimama? Mbona ungali una nguvu? Imagine alimrudishia na akamwambia, wakati hizo changamoto zote zinakuja, wakati challenge zote zinakuja, zote huwa zinanipush into kneeling before the Lord. Praise the name of the living God. Wakati hizo changamoto zote zinakuja, zinakupush into kneeling before the Lord. And that is the strategy. Tell your neighbor that is the strategy. Apply that strategy. Kama kuna jambo la kufanya uogope, let that challenge, wacha hiyo changamoto, wacha ikupush into kneeling. Enda upige magoti mbele zake Mwenyezi Mungu. Ambia huyo Mungu chenye unataka na atakusikia na ataweza kukupa. Praise the name of the living God. Kuna jamaa mwingine anaitwa Franklin. Franklin in 1933 during the dark days alienda in one of the radio station. Wakati alienda akafanya interview. Kufanyishwa interview, alipeana one quote.
Kwa sababu ya venye mambo yalikuwa mabaya wakati huo. Akaulizwa, why are you not afraid? Kama kiongozi, as a president. Alijibu akasema, the only thing we have to fear. Umesikia? The only thing we have to fear, it is fear itself. Umenielewa? The only thing we have to fear is fear itself. In other words, alikuwa anataka kumaanisha kama kuna jambo mbaya unaweza fanya ni kuwa na uoga. Kwa hivyo usiwe na uoga katika haya maisha. Walk shoulder high. Kila wakati wanawaambia hivyo. Ũtegwĩtigĩra. No ũtekũmaka. We ndũrĩ thegethege. We ndũrĩ kĩ? Hena rĩtwa rĩngĩ tugaga ũrĩa andũ memenaga. Ithe tiguo? We ndũrĩ mũndũ wa kwĩmenaga. Mwathani Jesu arogocwo. Aca, atĩ ũtindage ũkĩmena. Hapana, hapana. Praise the name of the living God. Nikimalizia pia nataka kukuambia hivi, kuna jamaa mwingine alikuwa na uoga sana. Hata alikuwa na nini? Alikuwa na uoga sana. Two explorers. Two explorers. Walienda pale, walikuwa na jungle safari, a jungle safari. Wakatembea kama kule Nairobi National Park. Wakiwa pale wakafika mahali wakaambiana, we can just be walking, tunaweza tembea. Wakatoka kwa gari wakaanza kutembea kwa miguu. Wakati wanatembea hivyo mathiĩte ũguo mathiĩte ũguo mathiĩte ũguo, ndenda gũkwĩra kĩmũrũthi gĩgĩcomoka mbere ka. Rĩu nĩ kĩmũrũthi, nĩ gĩacomoka, yule simba sasa. Wakati alikuja mbele yao waka stand still. Mmoja wao akaambia huyu mwingine, juu walikuwa wawili, akamwambia keep calm, tulia, tulia kabisa, tulia, keep calm, wewe tulia. Akamkumbusha, unakumbuka kile kitabu tulisoma? Kitabu huwa kinatuambia, unakumbuka kitabu kilituambia, ukikutana na yule mnyama wa jangwani ama wa kule msituni, umuangalie straight kwa macho yake. Muangaliane hivi straight kwa macho yake. Mkiangaliana straight hivyo, yule mnyama ni kupotea huwa anafanya nini? Nĩ mũraigua ũguo? Ona ndĩrenda gũkũhe hitho ĩyo. Ona ndĩrenda gũkũhe hitho ĩyo atĩ ũngĩgathiĩ kũrĩa mũtitũ ũcemanie na mũrũthi ũgatigĩrĩra nĩ mwarorana. Ũgatigĩrĩra nĩ mwarorana biũ. Rĩu mwarorana nĩ mũrũthi nĩ kũra ũgeka atĩa? Nĩ kũra ũkora. Nĩ haku. Kaba ũkarorana, mũkaroranaga naguo ũgĩciragia ũndũ ũngĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. So sasa hao wawili wamesimama tu hivyo, na namkumbusha, kumbuka kile kitabu tulisoma, tunatakikana tuangaliane na huyu simba macho kwa macho, ana kwa ana. Na yeye huyu mwingine sasa akamkumbusha, akamwambia, ndio tulisoma hicho kitabu. Nĩ tũrathomire ibuku rĩu, nĩ tũthomete, no mũrũthi rĩ, nĩ ũthomete ibuku rĩu? Ithuĩ nĩ tũthomete, ĩ mũrũthi rĩ, guo nĩ ũthomete kĩ ibuku rĩu? Hatukuambiwa hapo pengine walifanya nini. Story ilifika hapo. Praise the name of the Lord. Anyway, in other words, usiwe kama huyo ambaye aliogopa, be like the other one ambaye alikuwa shujaa kabisa katika haya maisha. Praise the name of the living God. You might be crying today, you might be seeing your end. Do not be afraid. Just know that the people who are on your side ni wengi kuliko wale ambao wako upande wa adui wako. Mungu ataenda na atakupigania maadui wako wote, atawafanya vipofu in his own ways. Mungu atakupigania katika changamoto ambazo unapitia. Praise the name of the Lord. Sisi hatutaogopa, si ndivyo?
Kama kuna ofisi unaenda, enda bila uoga. Unakanyanga kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bila uoga. Ukienda mahali, hata kama kuna sherehe na nini, usiendage na uoga uoga, si ndivyo? Unaenda unaketi vizuri kama watu wa Gateway. Hiyo tutiri andũ a guoya. Si ni sawa? Tusimame tuombe. Pengine katika haya maisha kuna changamoto ambayo unapitia. Kuna jambo ambalo limekuwa likifanya uwe na uoga. Ninataka tuweze kukabidhi hilo jambo mbele zake Mwenyezi Mungu. Kuna jambo, kwina ũndũ ũkoretwo ũgĩkũgia thĩinĩ wa ngoro yaku, kwina mũrigo ũkoretwo wĩ naguo. Tũneane tu icio mbere ya Ngai mahinda-inĩ maya. Hinga maitho maku na ũgĩe na rita rĩa kwĩra Ngai waku o kaũndũ kamwe. Mũmenyithie mabataro marĩa wĩnamo thĩinĩ wa ngoro yaku. That desire that you have in your heart, make it known to our Father at this particular time. Nĩ Ngai wĩiguaga, nĩ Ngai wonaga, nĩ Ngai wĩkaga, nĩ Ngai ũcenjagia our situation. Ambia tu Mungu hilo jambo ambalo liko ndani ya moyo wako. Kama ni kuhusu kazi, kama ni kuhusu kesi, kama ni kuhusu vita ambazo unapitia, kama ni ugonjwa, kama ni jambo lolote lile, just commit it before the Lord. Our God who is able atakutembelea, atakutendea, atakuinua, atakubariki na atakutendea mambo makuu, kwa sababu huyu Mungu anaweza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakuja mbele ya kiti chako cha enzi wakati huu wa dhuhuri ya leo. Tunaliinua jina lako, tunasema ni asanti kwa sababu ya kanisa hili letu ambalo umeweza kutupa ili tuweze kuja na kuabudia siku ya leo. Ni asante kwa sababu ulituambia wakati ambapo kanisa hili lilikuwa linatiwa wakfu, wakati ambapo tutakuja katika kanisa hili tukiwa na shida yoyote, utaweza kututoa hiyo shida. Na ndiposa siku ya leo, Baba uishie milele, tunataka kukabidhi maisha yetu mikononi mwako. Kuna wale Baba wanapitia changamoto tofauti tofauti. Wengine wanapitia changamoto kwa sababu ya familia zao, wanapitia changamoto kwa sababu ya wake wao na hata waume wao, wanapitia changamoto kwa sababu ya watoto, wanapitia changamoto za kiafya, wanapitia changamoto za kikazi, wanapitia changamoto mahali ambapo wanafanya kazi, wanapitia changamoto sehemu mbalimbali. Lakini siku ya leo Baba, mambo haya yote yamekuwa yakifanya tuwe watu wa kuogopa. Tunakuomba siku ya leo utuondolee uoga wote ndani yetu. Baba, utupiganie, Baba, utushindanie, Baba, utushike na mkono wako wa kulia. Baba, utuinue na ututendee mema katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka wapendwa hawa wote, kumbuka kwao manyumbani, kumbuka kwao kazini, kumbuka wakiwa njiani, kwao, kumbuka wakilala, wakiamka, kumbuka mambo yao yote katika jina la Yesu Kristo. Remember them, our dear Father, and give them a new beginning over each and everything. Mwathani, ndungata ici nĩ ndathime na mĩtũrĩre yao nĩ mĩrathime, future yao nĩ ndathime. Mwathani, tũro mekaga wega, tũro matongoragia, tũro marathimaga na roho wothe wa guoya. Mwathani, nĩ ũkũmehereria. Aya matiriendagĩrio guoya no kana no thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aya nĩ maramenya me nawe, they are more than conquerors. Nĩ thengio, nĩ thengio Mwathani, tũrathime ithuĩ ta andũ a Gateway. Take us to greater heights, our dear Father, thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai. Gĩtũrathime, gĩtwĩke wega, gĩtũtongorie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tupigie Bwana Yesu makofi